Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko poa. Mipango bado inaendelea. Mambo bado yanaendelea. Ndio kama hivyo umenikuta, niko salama usalimini, sina injury yoyote. Mipango bado inaendelea. Kazi yetu ni kupigana, tutaendelea kupigana. Pambano lilikuwa zuri, japokuwa kwa upande wangu na matokeo yametokea matokeo tofauti na akili zangu au na mawazo yangu. Pambano lilikuwa ni gumu siku ya mechi. Lakini ili pambano mimi nilisaini na Alex Kabangu kutoka Kongo ambaye anaishi South Africa. Ndio ambapo nimesaini naye na nilitrain kwa ajili ya Alex Kabangu. Ila baada ya kwenda siku tatu kabla, siku ya Jumatano nakumbuka, nadhani Jumatano au Jumanne, ndio kwenye press conference promoter ananiambia kwamba Alex Kabangu ameumia, kwa hiyo tunabadilisha opponent, tunakuletea bondia mwingine. Ndio nikatajua tena Tishi nane sijui anamuita. Wakaniletea bondia mwingine, wakaniambia siku tatu kabla. Sasa unajua hii mikataba ina vipengele vingi. Baada ya kupekua pekua mkataba, ikanikuta lazima nicheze kutokana na mkataba jinsi ulivyo. Na napanda ulingoni, sijui huyu bondia anasimama anacheza staili gani, sijui anachezaje, sijui tekniki yake. Yaani kwanza sijai kumuona hata YouTube. Yaani mimi nimeletewa tu bondia kama kuletewa, nikapambana naye. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepambana hadi mwisho, japokuwa matokeo yametoka sio niliyoyataka. Yeah. Sina plan ya kubadilisha kocha, ila nina plan ya kuongeza kocha. Sio kubadili. Unajua kubadili kumtoa kabisa katika mazingira yangu, kumtoa na kuleta mwingine. Ila nitaongeza kocha. Lakini plani ya kumbadilisha kocha haipo na wala sina. Management yangu haina tatizo kwa sababu niko naye bega kwa bega, niko nao pamoja, na mpaka hapa nilipofikia ni wao, management yangu na kocha wangu yeye ndio walioanza kuniibua kipaji changu huko nilipotoka mpaka hapa nilipo sasa. Kwa hiyo sioni sababu ya mimi leo hii niseme eti nibadilishe kocha kwa sababu nimepoteza pambano moja au mawili. Never. Kitu kama hicho ni hakuna. Ni ngumu kwa sababu ukipiga hesabu mimi kama mimi nilipotokea ni mbali sana. Ila kwa tulipo hii, kwa kupoteza hizi mechi mbili dabo, imenipa kidogo wakati mgumu mno. Kwamba inafika muda mwingine kwamba nakuwa ni mtu wa kukaa tu nyumbani, nashindwa kutoka, kufanya mizunguko mingine. Lakini na imani yatakwisha tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio muumba mbingu na ardhi, kila kitu kitakuwa sawa. Tutarudi tu pamoja na Watanzania wataniona tena ulingoni, na nitaperform na nitapeperusha bendera ya Tanzania vema. Kwanza cha kwanza Mwakinyo kwangu mimi na nafasi naye kama tatu au mbili hivi. Nafasi ya kwanza ni bondia mwenzangu. Kwamba ni bondia mwenzangu, yeye anapigana ngumi na mimi napigana ngumi. Cha pili, tumekuwa na ujirani sana wa karibu mimi na yeye. Kwamba issue ikitokea yoyote atakuwa upande wangu, aidha na mimi nitakuwa upande wake. Kwa hiyo ni rafiki yangu, ni ndugu yangu na ni bondia mwenzangu. Mimi sitaki kumjibu Mwakinyo kwenye mitandao kwa sababu Mwakinyo na mtu ambaye tunapigana simu, tunatumiana message, tunaongea mimi na yeye face to face tunaongea. Kwa hiyo nikisema nijibu kwenye mitandao au kwenye blog au kwenye TV au kwenye nini, inakopo ni kitu ambacho kunufaisha wana binadamu wa kawaida ambapo wapo nje ya crew yangu mimi. Ila Mwakinyo kama Mwakinyo atabaki kuwa rafiki yangu, atabaki kuwa ndugu yangu na atabaki kuwa bondia mwenzangu. Ila kwa sababu majibu ya Hassan Mwakinyo aliwajibu wa Tanzania wote wameyaona. Na mimi namwombea kwa Mwenyezi Mungu yazidi kusonga mbele. Na mimi bado naendelea na mautulivu kidogo, nitaendelea kusonga mbele. Ila ninachoambia tu wa Tanzania, yaliyopita yamepita, tugange yajayo. Kupoteza kwa pambano sio labda ndo mwisho wa bondia, labda ndo hawezi kupigana tena. Hapana. Tukiangalia Marekani jana, juzi, Wilder amepoteza dhidi ya Tyson Fury. Kwa hiyo yani ni kawaida tu kupoteza kwa bondia. Na si kukubali kushindwa sio mshindani. Mimi nimepoteza, lakini najipanga, nitarudi tena ulingoni Na Watanzania, kwa sababu ni mtu ambapo nishaibeba bendera ya Tanzania nje na ndani, nimeshaibeba sana bendera ya Tanzania, na ni wajibu wangu au ni wajibu wa Mtanzania yoyote kuipeperusha bendera ya Tanzania ikiwa kwa mazingira yote, iwe ndani ya nchi iwe nje ya nchi. Ni bondia pekee nimeleta mkanda mkubwa WBO hapa kwetu kutoa China ndani ya nchi ya watu kwa bondia mkubwa, bondia ni nambari 1 nchini China, King Dao, nimeweza kumpiga Zurupik, na nimeweza kuleta kutetea na tena kuipeperusha bendera ya Tanzania nikiwa nchini tena China kumpiga Mrasia. Nimepambana mapambano Russia, Urusi zaidi ya mara tatu, Uingereza nimepambana, Italy nimepigana, Ujerumani nimepigana zaidi ya mara tatu mara nne. Kwa hiyo ila kwamba mimi niambia watu wa Tanzania kwamba nimepoteza pambano hili, natulia, najua nitarecover, nitarudi sawa, nitarudi tena ulingoni, nitafanya vitu vingine vya ajabu tena vikubwa, na Watanzania wengi watanisapoti. Siku zote mti wenye matunda 100% ndio upigwa mawe. Huwezi wewe ndio kwenda kupiga mawe mwarobaini. Ukiona watu wengi wanakusema wewe, yani wewe una mafanikio ndani yao. Kwa maana hiyo watu wengi wananisema mimi au kulalamika dhidi yangu mimi, yani watu ambapo wameumia kutokana na mimi, sio kusema wamenichukia au vipi, hapana. Yani kwamba ni watu ambapo hawaamini kitu kilichotokea. Sema nilichokuambia tu ni mchezo, una matokeo matatu: kushinda, kushindwa na sare. Ila issue kubwa mimi naambia tu Watanzania wote mkae mkijua ili pambano nimeenda kucheza mimi, training yangu ilikuwa dhidi ya Alex Kabangu, sio tishi huyu alokuja, sio mimi nilimtreni dhidi ya Alex Kabangu. Baada ya Alex Kabangu kuumia mkono akiwa South Africa, ndio akabadilishwa opponent mwingine kuletewa hapa. Sasa unakuta bondia nimeletewa siku tatu kabla, sijaangalia video yake hata moja, sijui style gani anachezea, sijui anafanyaje, yani sikujua mpaka anapanda ulingoni. Yani mimi nimeenda kupambana tu kama mwanaume na kama bondia, na ukweli kwa Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nimepambana hadi mwisho na matokeo yametokea hayo. Sema kwamba niambia watu wa Tanzania kwamba thamani, kama kuna mtu yote amekasirika au nimemkwaza kwa matokeo yaliyotokea, hata mimi ni mpambanaji, natamani nipate matokeo chanya, na mechi zaidi ya 26 nimeweza kuwapiga watu. Kwa hiyo kwa hizi mechi mbili hapa kupoteza za kawaida hizi. Kwa hiyo mimi naomba watu wa Tanzania kwamba tupeane moyo, tuache lugha za matusi kwenye mitandao ya kijamii, tuache kashfa, tufanye kazi. Hii ni ngumi. Ila kama ukiona mimi nakosea, panda wewe ulingoni. Alafu utaelewa kama kachumbari ni mboga au inasaidia siku za shida. Nitarudi tena ulingoni. Ila kwa miezi miwili acha kwanza nipumzike. Ukimpenda Dulla, mpende kweli Dulla. Ukimchukia Dulla, basi mchukie kipembeni pembeni, usije ukamuonyesha kwamba unamchukia. Maana itatokea nyingine, itatokea kwako, ulingo ndio utakuja kufunga kwako. Hii ukichukua kiprofessional kabisa, unaweza ukasema si sawa. Lakini kwamba niliangalia baada ya kutoka kwenye pambano lililopita dhidi ya Twaha Kasim Kidu kutoka Morogoro, nikasema nina uwezo wa kupambana. Na ndio maana katika maongezi ya mimi na promoter tukamchagua Alex Kabangu, kwamba Alex Kabangu style yake mimi naijua, yeye ni mpambanaji, ni mpiganaji. Kwa hiyo mimi na imani nilikuwa na uwezo wa kumpiga knockout kwa sababu yeye ni mtu wa kusimama, mimi naye ni mtu wa kusimama, kwamba nilitrain kwa ajili ya Alex Kabangu, tukae tupigane hadi mwisho. Lakini bahati mbaya, bahati nzuri, ndio hivyo Alex ameumia, kwa sababu tukumbuke Alex ni binadamu. Alex sio nabii, Alex sio mtume, Alex sio jini, Alex sio shetani. Yeye ni binadamu, amepata injury za kibinadamu kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, ameumia. Kwa hiyo ikafika sehemu lazima opponent abadilishwe. Na mikataba ya ngumi ina vipengele hivyo kwamba akiumia bondia huyu unabadilishiwa bondia mwingine. Kwa hiyo ndio ikanikuta hali kama hiyo, ikajikuta mwisho wa siku labda nipande ulingoni na bondia mwingine. Sasa huyu bondia mwingine alokuja ndio hivyo, nilikuwa sijui anacheza staili gani wala anakuaje. Kwa hiyo ikajikuta kwangu mimi au kwa upande wangu hali ngumu kidogo.
Sio sababu na wala sio tatizo. Akikumbuka Hassan Mwakinyo yeye yuko anaishi Tanga, mimi naishi Dar es Salaam. Bondia au kocha wa Hassan Mwakinyo sidhani kama kwa tofauti kubwa na kocha wangu mimi, au kocha wangu mimi Omar Dame Pelege, sidhani kama ana tofauti kubwa na kocha wa Hassan Mwakinyo. Ila kwa sababu hata Hassan Mwakinyo mwenyewe kipindi hiko kabla hajamjua wote ambao sasa hivi wako naye jirani hawajamjua, mimi namfahamu, nilikopo naye kwenye mikono hii, anakuja hapa Dar es Salaam, tunampokea, tunapiga naye story hadi kwangu, tunakaa tunapiga na hiki na hiki, tunabadilishana mawazo. Na ndio maana hata yeye mimi nilikuwa ni logo kwake kwamba yeye anatamani kuwa kama mimi, lakini day after day kwa kudra zake za Mwenyezi Mungu mwenzangu amempandisha kidogo, amezidi kuwa zaidi ya kwangu mimi. Kwa hiyo sasa sio kwamba tatizo labda ni kocha au tatizo ni nani. Hapa issue inakuja katika kubadilisha bondia. Tukumbuke matangazo yote, mikataba yote ilikuwa Alex Kabangu. Nadhani hata wewe ulikuwa kwenye press conference inafanyika pale, tunafanyia Kinondoni pale makaburini. Picha zote mliziona, mabango yote yalibandikwa nani? Alex Kabangu. Lakini Alex Kabangu naye ni binadamu, amepata injury ya mikono, ameumia, hatujui ni mkono au ni nini. Kwa hiyo ndio maana ikabadilishwa, na ndio maana mikataba ya mabondia ipo kwamba unapewa John, akiumia John unaweza kutoa Joseph. Kwa kitu kama hicho upande kwa leo, kama ukiwa kama bondia unapanda tu ulingoni unapambana.